Habari yako?
Alhamdulillah.
Uko kwema eh?
Tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu anasaidia. Tumetoka kwenye kikao na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana yetu ya sanaa, utamaduni, burudani na michezo. Tunashukuru.
Tumeona matamko mengi yametolewa, likiwemo watu wengi walipendekeza mle ndani kwamba wasanii ikiwezekana wagome, nyimbo zao zisipigwe ili waweze kupata mirabaha kutoka kwenye media. Ili wewe umelipokeaje?
Sijaona mgomaji, mgomaji sijamuona kwa sababu of course tuna tatizo la kupigania wasanii wapate haki yao, lakini haki haiendi kwa kugoma. Haki inaenda kwa kukubaliana jambo moja kwenda kwenye jambo lingine. Lakini tukisema wasanii wagome, tunaweza tukagoma. Alafu nani anapoteza? Wao watapoteza au sisi tutapoteza? Lakini tukae pamoja sisi na watu wa media house, tuambie kwamba hiki kinachopangwa ni sawa, hiki sio sawa. Lakini hata waziri amezungumza, chaji ambayo media inachajiwa ni kubwa. Basi hata kama tukitaka watulipe, basi wanachotulipa ni kikubwa, basi hata kingepungua, ili kikiwa kinaenda mara kwa mara kinakuwa kingi, kitatutosha. Ni hilo.
Unadhani kwa haya aliyoafikiwa anaweza akafikia mwafaka? Kwa sababu tumeona mara vikao kama hivi vimefanyika mara nyingi, lakini hakuna tulichofanikiwa. Unadhani hii kamati iliyoundwa tunaweza tukafikia?
Kiukweli nina experience ya vikao vingi ambavyo vinaishiaga njiani, na vinaishia njiani sio kwa sababu ya mawaziri au nini. Nakumbuka hata Mheshimiwa Nape alitupigania na akaomba serikali nani radio zianze kutulipa, na kama umesikia watu wa COSOTA pale, radio zilizolipa ni mbili tu, Azam na Radio Mlimani. Hiyo ilikuwa kauli ya Mheshimiwa Nape, manake alisimama na kutupigania. Nadhani ni kuna sehemu labda kwenye chama chetu cha wasanii, labda kwenye COSOTA au BASATA tunashindwa kupata backup ya kutosha ya kusaidiwa sisi wasanii kama wasanii. Ni hilo nadhani.
Hii unadhani sasa kwa nguvu ambazo zimeonekana kwamba kama kunaonekana kumerega kwa wasanii pamoja na ngazi za juu, changamoto kama we mkubwa sasa umekaa muda mrefu kwenye muziki, unadhani changamoto kubwa ilianzia wapi mpaka matatizo yanakuja kuchelewa kutatuliwa?
Hatuna chama ambacho tunakithamini, tunachotuma hatukithamini wasanii kama wasanii. Wasanii wote wakitoka wakisema tunathamini TUMA, itusaidie, itusimamie, basi inaweza ikawa ina kauli moja yenye nguvu. Wenzetu tumesikia pale nani, kuna mtu amesema nchi kama Nigeria nowadays ni msanii akifanya nyimbo nje ya Nigeria anakosa support kwa sababu utalii hakuna. Na Tanzania penyewe upate support ya kushoot sehemu. Kwa hiyo tunakosa vitu vingi. Labda tuanze na Mheshimiwa Waziri ambacho alichokisema, tuangalie uboreshaji wa chama chetu cha TUMA, tuangalie hiyo tume aliyoiunda kwa ajili ya kutengeneza ubora wa sisi kama sisi, tuone tunafikia wapi.
Okay, nashukuru sana.
Asante.